Ndugu zangu wananchi, kwa siku hii ya leo, kama ambavyo niliwaambia kipindi kilichopita, wananchi mtakapofika muda ambao mtakuwa mnashiriki kwenye kipindi hiki, mtapiga simu 0733 11 11 11 ili kama una swali, una maoni, una ushauri utaweza kuuliza kwenye maeneo hayo. Sasa ndugu zangu, leo nina masuala machache ya kutoa ufafanuzi ambayo yalijitokeza katika wiki hii. Kama ambavyo nimewaeleza, tutakuwa tukitoa kila wiki kwa yale yanayojitokeza. La kwanza ilikuwa ni bei ya mafuta. Kulitokea taarifa mbili. Kwanza, mamlaka yetu ya huduma za nishati na maji EWURA walitoa tangazo la kupanda kwa bei za mafuta ambazo hutoa kila tarehe mosi ya kila mwezi. Kwa hivyo walitoa bei na baadaye wakatangaza kuzisitisha. Ningependa kutoa ufafanuzi kidogo wa serikali kwamba baada ya EWURA kutoa bei ambazo zilikuwa zimepanda, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliona kuna haja ya kuziangalia upya bei hizi, na kwanza wakati zoezi hilo la kuangalia likifanyika, aliagiza ama alielekeza kwamba bei zilizotumika mwezi uliopita, yani za mwezi Agosti, ndizo ziendelee. Kwa hivi ninavyozungumza, bei zinaendelea zile za mwezi Agosti zilizotangazwa kuanza tarehe 1 ya mwezi Septemba zimesitishwa na Watanzania wanaendelea kutumia bei hizo za mwezi Agosti.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.